Bwana, hii ni moja kati ya zile ripoti kubwa ambazo zinaendelea kupamba kasi kwa hivi sasa katika dirisha dogo la usajili, ambapo tunafahamu ya kwamba moja kati ya ripoti kubwa ambayo inasubiriwa kwa hivi sasa ni kuona klabu ya soka ya Simba inawatambulisha wachezaji ambao wamewaweza kuwasajili katika dirisha hili dogo la usajili, ambapo tunafahamu ya kwamba moja kati ya ripoti kubwa kabisa ambazo zinazoendelea kupamba kasi ni kuhusiana na ile ripoti ya kocha Steve Barker, hasa mara baada ya kuweza kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Simba waweze kuwasajili wachezaji watano ambao waje kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ili kuhakikisha Simba Sports Club inafanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya kimataifa. Sambamba na hilo, twende tukatazame taarifa kubwa ambayo inaendelea kupamba kasi kwa hivi sasa. Bila shaka tunafahamu ya kwamba kuna wachezaji kadhaa wametua nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kukamilisha kusaini kunako klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Sambamba na hilo, twende tukatazame moja kati ya usajili mkubwa ambao umekuwa ukiimbwa sana kwenye dirisha hili dogo la usajili. Moja kati ya ripoti ambaye inamhusisha moja kati ya nyota anayejulikana kwa jina la Labasegueye, moja kati ya nyota ambaye anaonekana kuvunja rekodi ya uhamisho ndani ya klabu ya soka ya Simba, hasa mara baada ya kuchukua fedha nyingi kweli kweli za uhamisho kujiunga na klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa mujibu wa taarifa inasema ya kwamba Simba imeweza kukamilisha uhamisho wa Labasegueye kwa pesa ya shilingi milioni 800. Dili la Simba linakwenda kukamilika rasmi kama Simba Sports Club watakuwa wameweza kuafikia kulipa kiasi hicho cha fedha. Para shaka kwenye hili, bila shaka tunafahamu ya kwamba huyu nyota kwa sasa yuko nyumbani hapa Tanzania na amewasili kwa ajili ya kuja kuhakikisha anasaini kuitumikia klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini hata hivyo tuliweza kumsikia afisa wa habari wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwa anawatuliza mashabiki wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba akiwaambia ya kwamba msimu huu ni msimu wa furaha na usajili huu ni kwa ajili ya furaha ya wana Simba. Hivyo tutegemee kuona mambo mazuri ndani ya klabu ya soka ya Simba katika kuripea kikosi ndani ya usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili. Lakini hata hivyo Simba Sports Club inakaribiwa na kuwaacha takriban nyota wanne wa kimataifa ili kuhakikisha wanaingiza wachezaji wapya wa kimataifa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, ni nani na nani hao ambao wanaotakiwa kuachwa? Nitakuja kusogezea ripoti hii kwa umakini mkubwa kweli kweli.